Mkono bega kwa bega ili madhumuni yaliyokusudiwa ya kuundwa bodi hii yatimie. Sasa sisi tuko kwenye take off. Hapa tunahitaji nguvu kubwa. Na nasema tuko kwenye take off kwa sababu miradi mingi sasa hivi tunaiona serikali yetu inatekeleza miradi ya ujenzi mingi, na hiyo wala haina kificho. Ndani katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais amejitahidi sana kuhakikisha kwamba miundombinu ya ujenzi iko na inajengwa kwa kasi kubwa katika nchi yetu ni na mabarabara sasa hivi karibu kilomita 854 vijana wakandarasi wanajenga hivi sasa. Kwanza muwe na database nao pia, register ya hawa wataalamu wote, na muwe mna update, sababu wakati mwingine mnaweza mkawa na register lakini liko la zamani, li update. Lakini pia mtengeneze awareness program. Kuna wengine hawajui tu kwamba wanatakiwa wajisajili, wanafanya kazi huko local, lakini nao mwashajiishe, tuwe na program ya kushajiisha ili wataalamu wengi zaidi waone umuhimu wa kujisajili.
Mheshimiwa Waziri, bodi hii ilisajiliwa rasmi tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2023. Wakati ule bodi hii ilikuwa chini ya Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, na ilihamishwa rasmi tarehe mosi mwezi wa Julai mwaka 2023 kuja katika wizara hii ya Ujenzi. Tunafarijika sana kuja hapa kwako, kwa hiyo kama utakuwa ni kiongozi na mlezi wetu, ili tuweze kuifikisha bodi katika hatua ya mbali na mbele zaidi ambayo hapo tunapodhamiria kwa kazi zetu. Na kazi zetu kubwa ni mbili. Moja, kusajili wataalamu ambao wapo hapa nchini, lakini pia kuwasajili washauri elekezi consultants ambao pia wanafanya kazi zao hapa nchini, wawe wageni au wazalendo. Kwa jumla hadi leo tuna waliosajili wataalamu pamoja na washauri elekezi 843. Lakini katika hawa asilimia 35 ni ndugu zetu kutoka Tanzania bara.